Mambo vipi? Karibu kwenye Uhakika TV. Mimi naitwa Nico Smart. Leo tunaangalia ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku ni nyenzo nzuri ya kujipatia kipato katika kaya, kwa sababu ufugaji wa kuku hauhitaji mtaji mkubwa na hauna kazi kubwa kwenye uendeshaji. Sasa katika ufugaji kuku ambao tunawazungumzia hapa ni ufugaji wa kuku wa kienyeji, na kuna aina nyingi za ufugaji wa kuku wa kienyeji. Sasa katika ufugaji huu huria wa kuku, kuku anajitafutia chakula mwenyewe, pia inapowezekana hupewa mabaki ya chakula kama kipolo, lakini pia kuna chenga, pumba au nafaka yoyote inayopatikana katika mazingira husika. Kwa walio wengi, ifikapo nyakati za jioni hulala jikoni au ndani ya nyumba kwa mfugaji mwenyewe. Lakini ufugaji huu wa huria rahisi kwa kuwa hauna gharama yoyote, hauna gharama kubwa, ila faida yake ni kitoweo tu au fedha kidogo sana. Sasa kutokana na lishe duni na kuzaana wenyewe kwa wenyewe kwa kuku bila kubadili jogoo, kuku wa kienyeji walio wengi wana uzito mdogo, wana wastani wa uzito wa robo tatu au kilo 1, lakini wakiwa na umri wa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo unaona kabisa hii inakuwa changamoto kwa sababu kuku anafugwa habadilishiwi mbegu ya jogoo, ila wakitunzwa vizuri zaidi ya kuboreshwa wana uwezo wa kufikia uzito wa kilo 1 hadi 1.5 katika umri wa miezi 6 hadi miezi 8. Lakini kwa upande wa utagaji wa mayai, kuku wa kienyeji kwa wastani hutaga mayai 50 mpaka 65 kwa mwaka. Wakitunzwa vizuri zaidi huweza kufikia uzalishaji wa mayai 80 hadi 100 kwa mwaka. Sasa njia za ufugaji wa kuku, mambo yanayomfanya mfugaji kuamua atumie njia fulani ya kufuga ni pamoja na uwezo wa kugharamikia shughuli ya ufugaji wa kuku na ukubwa wa eneo lililotengwa kwa ajili ya kufugia katika sehemu husika. Kuna aina tofauti hapa za ufugaji, yani njia tofauti za ufugaji. Mfano, njia ya kwanza ni hii, kufuga kuku huria, kuku huachwa mwenyewe kujitafutia chakula na maji. Njia hii inatumika zaidi kufuga kuku wa kienyeji. Mara chache sana mfugaji huwapatia kuku chakula cha ziada. Kwa ufugaji huu lazima kuwe na eneo kubwa la kutosha kuku kuzunguka na kutafuta chakula. Kuku kulala eneo lisilo rasmi kama vile jikoni, kwenye kiambata na kadhalika. Sasa unaweza ukajiuliza, je, ufugaji huu una faida gani kwa mfugaji? Kwanza ni njia rahisi ya kufuga, lakini pia gharama yake pia ni ndogo sana. Pia kuku wanapata mazoezi ya kutosha. Kuku wanapata chakula mchanganyiko ambacho kinafaa kiafya. Hasara zake ni nini? Kuku huwa hatarini kuibiwa au kudhurika na wanyama wakali na hali mbaya ya hewa kama vile mvua ikinyesha, kuku tayari kashatoka, yupo huko anatafuta chakula, mvua imenyesha, kwa hiyo yuko hatarini. Lakini pia ni rahisi kuambukizwa magonjwa kwa sababu kuku hakai sehemu moja, anatoka anazunguka huko, labda kuna magonjwa anachukua anarudi nayo nyumbani. Lakini pia njia ya pili ni kufuga nusu ndani nusu nje. Huu ni mtindo wa kufuga ambapo kuku anakuwa na banda lililounganishwa na uzio kwa upande wa mbele. Hapa kuku wanaweza kushinda ndani ya banda au nje ya banda wakiwa ndani ya uzio. Wakati wa mchana kuku huwa huru kushinda ndani ya banda, hasa wanapotaka kutaga, na wakati wa kuatamia, au wanaweza kukaa ndani ya uzio nje. Lakini faida za njia hii, nusu ndani nusu nje, kuku wanakuwa salama mbali na maadui mbalimbali. Utaweza kuwazalisha kuku wako vizuri kabisa. Utaweza kuwalisha kuku wako vizuri, hivyo wataweza kuongezeka, hivyo wataweza kuongeza uzalishaji wa mayai na nyama kwa kukua haraka. Itakuwa rahisi pia kwako kudhibiti wadudu na vimelea vinavyoweza kuleta magonjwa kwa kuku wako. Lakini pia njia hii ni rahisi kuwatenganisha kuku katika makundi tofauti tofauti na pia kuwahudumia ipasavyo. Lakini faida nyingine ni rahisi kutambua kuku wagonjwa ni wangapi na kuwapa tiba kuliko ule ufugaji huria. Lakini kuku watapata mwanga wa jua wa kutosha pamoja na hewa safi wakati wa jua kali. Watakuwa huru kuingia ndani ya banda na kukaa kivulini. Kuku hawatafanya uharibifu wa mazao yako shambani au bustanini na kwa majirani zako. Lakini pia changamoto ya kufuga nusu ndani nusu nje au hasara. Huna Huna budi uwe na muda wa kutosha kwa ajili ya kuwahudumia kuku wako. Pia unahitaji kuwa na eneo kubwa kiasi la kufugia. Pia utaingia gharama ya ziada kidogo ya kutengeneza banda la wigo na kuwapatia kuku chakula cha ziada. Hata hivyo, gharama za muda huo na za vifaa vingine vitafidiwa na mapato ya ziada utakayopata kwa kufuga. Njia ya tatu ya ufugaji wa kuku ni kufuga ndani ya banda tu. Njia nyingine ni hii hapa, kuku ambaye tunamfuga anakuwa ni ndani ya banda tu, hatoki nje. Katika njia hii kuku hukaa ndani wakati wote. Njia hii ya ufugaji hutumiwa zaidi na wafugaji wa kuku wa kisasa, lakini yaweza kuwa ukatumia hata kwa kuku wa asili, yani wa kienyeji, hasa katika sehemu zenye ufinyu wa maeneo. Changamoto zinazoikumba hii njia ya ufugaji kuku ndani ya banda tu, ya kwanza, unatakiwa uwe na muda wa kutosha wa kuwahudumia kuku wako kikamilifu. Pia unatakiwa kuwa na mtaji mkubwa wa kujenga banda na kuwanunulia chakula kuku, chakula cha kutosha. Lakini pia ugonjwa ukiingia ni rahisi kuambukizana. Vile vile kuku huweza kuanza tabia mbaya kama kudonoana na kadhalika. Lakini hii njia ina faida nyingi. Faida ya kwanza ni rahisi kutambua na kudhibiti magonjwa. Ni rahisi pia kudhibiti upotevu wa kuku, mayai na vifaranga. Lakini njia hii ni rahisi kuwapatia chakula kulingana na mahitaji ya kila kundi. Lakini pia njia hii ina faida kwa sababu ni rahisi kuwatambua na kuwaondoa kuku wasiozalisha katika kundi. Sasa unaweza ukajiuliza ni ufugaji upi unafaa zaidi kutumika kwenye mazingira ya vijijini? Kwa ujumla, njia rahisi ambayo inatumika sana kwenye ufugaji huu ni njia hii ya ufugaji kuku huria. Yaani kijijini tumezoea, tuna asubuhi kumekucha, tunamfungulia kuku, anaenda kutafuta chakula chake. Jioni anarudi, yaani ni kama vile binadamu anatoka kutafuta riziki, anarudi jioni, anaingia kwenye kutaga, anatoka anatafuta chakula, baadaye anarudi anataga. Hii ni njia ambayo inatumika na watu wengi sana. Sasa kuna vitu vya kuzingatia katika ufugaji wa kuku. Ni vitu gani hivyo? Cha kwanza kabisa ni banda la kuku. Sifa za banda bora la kuku bwana, ukiamua kufuga katika banda kwa njia mbili zilizoelezwa awali, kwamba unafuga ndani kwa ndani au ndani na nje, au kuku unawafuga kwa ile njia ya huria. Sasa ili banda lako linatakiwa liwe na sifa. Sifa mojawapo ni liwe jengo imara, pasiwe na sehemu zilizo wazi kwenye msingi na katikati ya ukuta na paa. Banda lijengwe na vifaa vinavyopatikana katika mazingira yako ili liwe na gharama utakayoweza kumudu. Unaweza kutumia matofali, udongo, miti, fito na kadhalika. Ukitumia fito au mabanzi, ondoa maganda ili kudhibiti mchwa. Jengo imara litazuia maadui kama panya, vicheche, paka, nyoka na wezi kuingia ndani ya banda na kuwadhuru kuku au kuwaiba kuku. Lakini banda linatakiwa liwe rahisi kusafishika. Tengeneza banda ambalo ni rahisi kusafishika. Kuta na sakafu visilibwe, visiwe na nyufa ili kurahisisha kusafisha. Lakini pia itadhibiti kusiwe na wadudu wa kujificha katika nyufa kama papasi, viroboto. Lakini pia sakafu ya banda lazima iwekewe matandazo kama pumba ya mpunga au maranda ya mbao au mabaki ya mazao au nyasi kavu, kutegemeana na kinachopatikana kwa urahisi katika mazingira yako. Lakini pia matandazo hayo husaidia kunyonya unyevu unaotokana na kinyesi cha kuku au maji wanayomwagia katika hilo banda. Sasa lakini pia kitu cha pili cha kuzingatia, eneo la nje kuzunguka banda kuwe na usafi wa kudumu. Hali ya usafi nje ya banda itafanya wadudu kama siafu, mchwa na wanyama kama panya na paka mwitu wakose maficho ya kujificha, si ndio, nje ya banda. Hivyo basi kuku wako atabaki kuwa salama. Lakini pia hilo banda liwe na nafasi ya kutosha kwa kuku waliopo. Sio unajenga banda dogo kuku wengi, hii inakuwa inasumbua msikilizaji na mtazamaji. Lakini pia liweze kuingiza hewa na mwanga wa kutosha. Lakini pia banda lisiwe na joto au baridi sana, zingatia hilo. Lakini pia kwenye upande wa paa, kuenzeka kama nilivyosema, Tumia vifaa ambavyo vya kuenzekea ambavyo wewe unaweza kuvipata katika eneo lako. Mfano kama upo kijijini, siwezi kusema uenzeke kwa mabati, unaweza ukatumia nyasi ukaenzeka banda lako vizuri kabisa. Hata mvua ikinyesha basi maji hayatoingia ndani ya banda lako la kuku. Lakini pia vyombo vya maji zingatia. Kuna njia nyingi za kutengeneza vyombo vya kuwekea maji ya kuku. Kuna vile vyombo ambavyo vinauzwa madukani, unaweza ukanunua. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo tunatumia kama tunawekea kuku chakula, kwa mfano kama sahani, mabakuli yale tunawawekea, basi tunayasafisha ndio tunawawekea vyombo vya maji na vyombo vya chakula tuvitunze. Lakini kitu kingine cha kuzingatia ni viota. Unapotengeneza banda lako, basi hakikisha ndani yake unatengeneza viota vya kusaidia kuku wako ambaye sasa atakaribia kutaga aanze kugundua kwamba hiki ni kiota cha kutaga, vile basi aweze kutaga. Zipo aina tofauti za viota ambazo hutumika kwa ajili ya kutagia. Kitu cha mwisho ambacho nataka ni kujuze kwamba katika ufugaji wa kuku ambacho unaweza ukazingatia ni vichanja. Kuku ana asili ya kupenda kulala au kupumzika sehemu iliyoinuka. Hivyo ndani ya banda weka vichanja, yani pitisha miti shwa shwa. Hii itasaidia kuku wako muda wa kulala, wanaweza wakapanda juu ya miti wakalala na wakajisikia vizuri kabisa, kwa sababu kuku naye anatamani kuenjoy kama wewe ambavyo unapenda kuenjoy. Asante. Mimi naitwa Nico Smart. Mwendelezo wa simulizi hizi zitaendelea kutiririka na kutiririka. Karibu sana kwenye familia ya Uhakika TV. Hakikisha basi umesubscribe ili tuwe pamoja na kulike na kukomenti pia. Leo tumeangalia ufugaji bora wa kuku, namna ya kutengeneza banda na vitu gani vya kuzingatia katika banda lako la kuku. Je, kesho baadaye tutakuja na nini? Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale ambapo tutakuletea taarifa mpya. Asante na kwaheri.